Tunakuja holiday walimu. So hii ni kusema sasa wale wa makelele kwa plot tafadhali punguza. Yeah, because you want to sleep, you'll be tiptoeing hapo kwa macorridors zenyu mkienda. Don't bang things around, msiwashe stima mapema. We want to sleep. Ah, 'cause najua sasa umelala. Eh. Ile siku nitaanza kulala nisisikie ukiniamsha. Still on the same, welcome to today's video. Video ya leo ni about manko. I know we have uncles different with different characters na tunawapenda sana 'cause kama umewatch video zangu, kuna video moja nilioiongelea uncle yangu mwenye alikuwa atupeanga stories most of the time. Na video ya juzi tena bado I still talked about an uncle whereby huyu uncle yeye alikuwa atuleteanga zawadi. Akikuja hivi I know we must get a present. Na thinking of it, nikiwatch videos, if we all know Papa Shirandula, Charles Bukeko is now late. Charles Bukeko was a script writer na script zake nyingi zilikuwa very funny about an uncle mwenye yeye alikuwa jifanya yeye ndio MD, the managing director, kumbe ni wochi pale kwa kazi. So this tells you something. Mauncles wako too funny. Not really uncles anyway. People are just funny. But no, it happened that ni uncle yake. Yeah, na it was a very funny drama to watch. Ilikuwa inakuja on a Thursday. Ilikuwa fun sana. Still on the same, tuko na Austin Muigai, whose majority of his videos zinakuanga about a certain uncle. Yeah, mwenye ako tu na character funny. Kazi yake ni kudiscourage watu. Ukienda kumwambia kitu, akwambia how it will be done. That one rich uncle and the behaviors and hizo zote. So I also have an uncle. This uncle of mine, we had nicknamed him Pastor. Yeah, alikuwa anapenda kutembea na Biblia sana. Alafu he used to take us, he took us once to a church in town. Hata sijui inaitwa aje, ilikuwa kubwa. And this was my first time kwenda, not really first time, was tukiwa primary tulikuwa tunaenda shule, tulikuwa enda mass ya Catholic. So but now being on a Sunday, attending a church on a Sunday, that was my first time. Alipeleka church hiyo ilikuwa hapo tao kubwa. So I was really amazed. Ilikuwa, I saw people crying wakiimba, so I was like, eh, huku ni wapi? Akatutoa hapo, akatupeleka Uhuru Park, tukajibamba, akatubuyia soda, tukarudi home. So nilikuwa asubuhi tukiamka, nilikuwa najua uncle atakuja. So hata tukibuy mandazi, we used to buy an extra one, ama kama mjabuy, yeye anakuja na anaita my elder sister auntie. So akiingia hivi unasikia akiitana, "Auntie, wapi chai?" So you'll have to give him the tea. So kama mko mmenunua mandazi yake, atakula tu ya mtu mwenye iko hapo. Ama anytime ukisikia tu ako around, you just count him ako hapo kwa the meals. But now my uncle was very funny. From being nicknamed a pastor, alikuwa anakunywa pombe. Alifika sijui, at first I don't think, sijui kwenye alikuja akaanzia, so he used to drink. He was a drunkard. So alikuwa anakunywa, anakuja, na akikuja he used to have gumboots like all through. Alikuwa anasimamia vijana kwa kijiji. So kuna mama, there was a shosho called Kaviringi, Kavilingi. Eh, these Kamba names anyway. Whatever, yoyote ile tu, alikuwa anamuita myouth wa kijiji. So si namuita pastor, anamuita myouth wa kijiji. So when he doesn't see him around, anauliza myouth wa kijiji ameenda wapi? So my uncle, hizi gumboots alikuwa anatembea nazo most of the time. Alafu sasa kwa kijiji, si unajua tu kukinyesha ni matope, but sasa yeye hadi wakati kumekauka he still has gumboots on.
We na sijui kama ilikuwa ni pair different, but I think ni ile moja. Ilikuwa inafika time guess alikuwa anauza vitu hadi kwa nyumba. Sijui, just assuming, cause I used to hear wakiongea, so I didn't get the details as such, but najua alikuwa anakunywa pombe. So alikuwa anakuja ni story. Now ilifika time anataka kwenda ocha, alienda akiwa amevaa gumboot ya hizo gumboot amekuwa akizurura nazo kwa kijiji. He traveled kaenda ushago nazo na huko ushago bado 100% niko sure alishinda nazo na akarudi. Then he used to come, unapata most of the time amechoka, maybe walikosana na wife, so amekuwa akizurura usiku akiangalia kijiji, so umesikia ni myouth wa kijiji, so anakuja kwa kiti, utapata amekaa, atasinzia, atadoze off kwa kiti. Ilikuwa fun kukaa na yeye cause alikuwa storyteller, he was a vibe. Now shida ilikuwa ni hapo kwa akikunywa. No, I don't think alikuwa ana manage that well kulipia mtoto fee. The wife ndio alikuwa anashughulika. Yeah. So anakuja na gumboot hizo zake, anatoka home na anakumbuka the nephews and niece wake mahali anakuanga. So atakuja atuletee hata kama ni hizo miwa, atuambie vile alienda ushago. Alafu namuuliza, "Uncle, ukaenda ushago na gumboot?" "Eh, kwa nini zenyu?" Then you're like, "Eh, we are sorry. Sawa, wenda na magumboot zako." Now, problem itatokea mahali atatoa hizo gumboot. Cause we hiyo inaweza huwa hata mende kwa nyumba. But it is life. The people were different from being a pastor to kukunywa pombe, but I really can't tell how he started. Cause now Biblia alikuwa anaijua we kweli kweli. Pastor. Anyway, you have your uncle, you have your different stories, but mine, my uncle alikuwa anajua akikuja chai asubuhi ataitana. So na alikuwa ni kama alikuwa ashajua timetable ya kwetu. Na kama mjaamka he'll knock at the door. So ulikuwa unasikia tu auntie. Ama ukisikia tu he was so loud and vibrant. So akipita akipita akisalimiana, "Hey, pastor, pastor, pastor," unajua oh, he's around. So unamletea chai. At times kama mna hiyo mandazi yake unapata ako na ka 10 mahali ama 20. He used to buy us some things pia yeye alikuwa ananunuanga mandazi. So ukipata kama mko mmekunywa akuje aseme anataka kunywa chai, unamwambia uncle leta za mandazi. So atakutuma na unamwambia ununui yake pekee, unanunua hadi yenyu mna you eat it up all of you. Na aliwahi pelekwa ushago na akajirudisha. Walimpeleka cause the life in Nairobi ilikuwa imemtandika na alikuwa anakunywa. Unapata amelala kwa mtaro, so dad ndio, yes, he had the sister around, but sister yake akijua bro yake amekunywa amelala mahali, used to call mom ama dad wakamchukue. So wanaenda wanapick uncle kutoka kwa hizo mitaro zake mahali amekunywa, they take him home ama wanamleta huku kwetu. Yeah. So at times ulikuwa kama mlilala kama yuko unaweza amka umpate alilala kwa kiti. Yeah. Na kuna kamfuko alikuwa anatembea nayo ya green, sijui ilikuwa inabebanga nini. Sijui ni nguo zake, alikuwa anatembea na nyumba yake yote. Anyway, sijasema ni kama Tumbili, cause Tumbili alisema ye gari yake ndio nyumba yake. Anatembea na kila kitu, akifungua butu na kutana na manguo, but we thank God sasa ako na Jackie Ogaga. Tuchungie huyu kijana. Anyway, that was it about my uncle. Admin is out.